Nikiwa na hudumu katika kanisa ya Friends of Love African Church of the Lord
Kama nani?
kama pastor.
Kwanza umeoa?
Nimeoa.
Uko na wanawake wangapi?
Kwa sahii niko nao wanne.
Kwa saa hii uko nao wanne, kumaanisha umekuwa na wengi ama bado unaoa?
Nilikuwa nao wengi kufika kama 150. Ndoa nilifunga karibu tano, zote tukawachana nazo.
Hawa wanawake wote 150 ulikutana nao kimwili?
Ndio.
Ukazaa nao watoto?
Ujambo babu.
Mzuri.
Wewe ndio unaitwa nani sasa?
Kwa majina najulikana kama Yohana Zakaria kutoka Malava. Malava ndio nyumbani. Sehemu kijiji yenye inaitwa Chimuche. Yeah. Nikiwa na hudumu katika kanisa ya Friends of Love African Church of the Lord
Kama nani?
kama pastor.
Kama pastor. Okay, safari yako ya maisha imekuwa vipi?
Safari yangu ya maisha inanipeleka tu sawa sawa, pamoja na watu wa nyumbani, pamoja na kanisa, tuko tu salama.
Na huduma labda ulianza mwaka gani?
Huduma yangu ilianza 2012, nikaanza hapa nikiwa youth leader, nikakuja na kwa kanisa lingine nikakuwa mtumishi, kwa kanisa ingine nikaja nikakuwa pastor miaka 4, basi ndio nikaingia kwa African Church of the Lord nikiwa mchungaji rasmi. Nimemaliza hapo muda wa miaka 2.
Kilichokuvutia kuwa mchungaji ni kitu cha aina gani?
Kwa ukoo yetu yenye mimi nilizaliwa ndani, watu wengi hawakuwa watu kupenda neno la Mungu. But wote tulikuwa watu hivi hivi, watu wezi, watu tambaya, ukoo yetu ilikuwa mbaya. Ndio maana nikafika mahali nikasema kama ukoo yetu inakaa staili hii, inafaa nishike neno la Mungu ili niendelee kueneza injili ya Bwana, ndipose familia ipatilike ikuwe sawa sawa. Yeah.
Kwa hivyo familia yenu ilikuwa familia ya watu ambao sio watu wazuri?
Ndio. Ilikuwa familia tu ya watu wabaya, hakuna Mkristo hapa katikati yetu.
Basi na kabla uokoke na kumfuata Mwenyezi Mungu kama mwokozi wa maisha yako, ulikuwa unahusika na nini?
Kabla niokoke hapo nyuma, basi nilikuwa mtu wa kutenda mabaya, nilikuwa mtu mwizi, nilikuwa mtu muuaji, lakini Mungu akanikomboa kutoka kwa ile damu.
Ni kosa gani kubwa uliwahi before uokoke na likakuumiza sana?
Nimewahi bomoa maduka ya watu, basi ndio maana nikasema wacha niokoke nishike neno la Mungu.
Ulihukumiwa na sheria?
Ndio.
Ulishikwa mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa makosa gani?
Nimewahi shikwa traffic, nikashikwa kwa hiyo ya kubomoa maduka, nikashikwa kwa kesi ya mauaji. Nikaenda Malava, nikaenda mpaka Kampala Uganda, na wakanirudisha mimi.
Kwa nini walikurudisha naye akashikwa?
Waliangalia ndani wakaona sina makosa yoyote, ndiposa wakaniachilia.
Hivi nataka utuelezee kuhusu maisha yako ya ndoa.
Maisha yangu ya ndoa,
Kwanza umeoa?
nimeoa.
Uko na wanawake wangapi?
Kwa sahii niko nao wanne.
Kwa saa hii uko nao wanne, kumaanisha umekuwa na wengi ama bado unaoa?
Nilikuwa nao wengi kufika kama 150. Ndoa nilifunga karibu tano, zote tukawachana nazo.
So hawa wanawake unaongelea 150, mlikuwa mnaoana, as in, mlikuwa mnaanzisha ndoa, mnaishi kwa pamoja kama mke na mme?
Tulikuwa tunaishi tu kwa wiki moja, miezi 2 na tunawachana. Wazazi wanakataa, tena naenda kutafuta mwingine.
Sasa kipi kikubwa kilichokuwa kinafanya mpaka unabadilisha wanawake aina hiyo?
Sikuwa ninajua ndani yangu, lakini wazazi ndio walikuwa wengine wanakataa.
Hawa wanawake wote 150 ulikutana nao kimwili?
Ndio.
Ukazaa nao watoto?
Si wote. Wenye nilizaa nao walikuwa watano hawa.
Sasa hawa wanawake 150 wote walikuwa ni wasichana wamebalehe, ulikuwa unawachumbia kisha mnaamua kuoana, ama wengine wao ni wanawake wa watu?
Hao wengine ni wanawake wa watu. Mwingine ako amezaa watoto 8, mwingine tunakutana ako na watoto 4, mwingine wawili, mwingine mmoja. Hivyo tu mpaka mwenye niko nao saa hii wengi wameoa penye wamezaa penye walitoka.
Sasa kwa wanawake ambao uko nao saa hizi wote wanne, hakuna yule ambaye ulimtoa nyumbani kwao akiwa msichana. Hawa walitoka kwa ndoa zao kisha ukawaoa.
Ndio ilikuwa hivyo. Sasa hao wenye niko nao walikuanga penye wametoka, walikuwa wameshaoleka, wamerudi manyumbani kwao, ndio tukakutana nao.
Umesema wewe ni mchungaji. Hivi waumini wako wanachukulia vipi swala la wewe kuwa kwamba umekuwa na ndoa 150 zikivunjika na sasa hivi uko na ndoa 4 ambazo bado unaendelea nazo?
Washiriki wameona mimi nimepatilika. Ndani yangu si kama kitambo, ndiposa wakaamua basi ili kupatilika zaidi ni kuwa kwa kiwango kama hiyo.
Sasa wewe hii kazi ya kuhubiri ni wito ama ni kitu ambacho umesomea?
Ni wito.
Haujasoma mahali popote ili uweze kuhubiri.
Sijasoma mahali popote, lakini kuhubiri iko ndani yangu.
Umesoma mpaka class
3.
3. Ulianza ndoa yako ya kwanza ukiwa na miaka ngapi?
Ndoa yangu ya kwanza nilianza nikiwa na miaka 16.
Miaka 16. Mtoto wako mkubwa yuko na miaka ngapi sasa hivi?
20.
Na wewe sasa hivi uko na miaka ngapi?
36.
So ulizaa mtoto ukiwa na 16 years.
Ndio.
Hivi wanawake wenye uko nao wanne sasa hizi, bado unaona utazidi kuoa ama wamekutosha?
Kwangu ndani yangu naona ninaweza punguza.
Unaweza punguza kivipi ile hali unaishi nao?
Naishi nao lakini venye kanisa hairuhusu, sasa naamua wengine na wachana na pole pole tu.
Mwanamke wa mwisho ulioa mwaka gani?
Mwanamke wa mwisho nilioa 2018.
Wewe ulianza huduma mwaka gani?
Huduma nilianza 2012.
Wakati unaoa 2018 ulikuwa hujatambua kwamba dini ama maandiko hayakubali.
Sasa hapo ndio nilikuanga bado naenda njia hivi ya mkato mkato, lakini ndio nimegunduanga juzi.
So wewe unaona ni kipi kilikuwa kinakusukuma mpaka unakuwa na ndoa 150?
Hapo nyuma nyuma nilikuwa naonelea nilikuanga na pesa mingi na ilikuanga pesa yenye sio ya halali.
Sasa kwa sasa hivi hauna pesa.
Kwa sasa hivi pesa ilipunguka, lakini nikaamua venye tuko kanisani, basi hapo ndio napata riziki ndani.
Bado kanisani unapewa sadaka.
Ndio.
Unapewa fungu la 10.
Ndio.
Hiyo si bado ni pesa?
Hiyo ni pesa, lakini sasa haitoshi, inatosha tu kungoja watoto wangu wenyewe.
Watoto wako kwa jumla uko na watoto wangapi?
Wote ni watoto 10.
Watoto 10. Bado unazaa?
Ndio.
Na wewe nikuulize hivi, uligundua aje ya kwamba huu ni mwito?
Niligundua kwa ajili mama ndiye aliniambia jaribu uende kwa kanisa mara moja ama mara mbili. Ndiposa nikaamua kwenda mahali huko.
Kanisa lako lina branches ngapi?
82.
Wewe ndio askofu?
Hapana. Penye niko sahi ndio nilimaliza kusoma, ndio wakanipatia uchungaji.
Kuulize sasa, wewe umefanya mambo pale kanisani na umefanya mambo yasiyokuwa halali. Wewe ni ghadhabu gani unachukulia kwa wale, ama ni sheria gani ama ni hukumu gani kama mchungaji unachukulia kwa wale ambao labda hawanafanya tabia kama yenye wewe ulikuwa ukifanya pale? Wewe ni ghadhabu gani ama ni
Kaa Misri, unajua hiyo safari ya Misri ni njia ngumu. Huwezi anza kuanza safari ya kwenda mbinguni. Unaweza kuwa uko na hii njia, uko na hii njia, shetani akuja ndani na akutanganye. So nakwambia unaweza patilika kusikia mwito yenye Mungu amekuita. Unaweza uko mahali unasema uende uipe upomoe kiti ya fulani, uende uipe bibi ya wenyewe, uende ufanye hivi na hivi, upomoe panga, ama uende uipe pesa. Nasema uende ufanye kazi yako, ukifanya kazi yako alafu Mungu apitia ndani, alafu ndoa yako ikuwe sawa sawa na maisha yako na kanisa yako ukuwe sawa sawa.
marafiki zako wanakuchukulia vipi?
Marafiki ya, mimi mwenyewe ni pastor. Mimi
Licha ya kuwa umekuwa na wanawake 150, sasa marafiki zako pale nje wanakuchukulia vipi kama mchungaji wa mtumishi wa Mungu, na una wanawake wanne umewaoa, vile vile pia umekuwa ukifanya mambo ambayo yako kinyume kabisa na dini ya Kikristo?
Sasa marafiki yangu watu wenye wananichukia kwa wingi na wenye nimesaliwa ndani. Ukijaribu kuongea hivi, ukijaribu kusema mimi ni mchungaji, wenyewe wanakataa tu. Lakini ukienda pale nje sehemu kama umetokako mita kama 5 hivi, wengine wanakuamini hadi wanakuja nyumbani. Lakini wale watu ambaye umesaliwa ndani, sasa wengi hawaamini. Mpaka inafika mahali sasa hata ukitembea unaona basi unaona tu aibu mwenyewe, lakini kama neno la Mungu limekuja ndani yako, basi unaona uko na furaha. Na kati ya hao wanawake wote wenye nilikuanga nao, nilikuanga kwa ajili ya kutafuta mtoto kijana. So wakati nimekaa kwa hiyo ndoa, nikakaa hata kwa boma watu wakanichukia kila mtu, lakini nikajalia kwa bibi wa mwisho akazaa mtoto kijana, sasa mtoto namba 10, na nami nikasema ninaweza badilika.
Watoto wako pia wameokoka
Pato watoko
au wakubwa hawa labda?
penye wako saa hii sijui.
Na wewe mwenyewe unachukulia vipi kama watoto wako labda penye wako haufahamu wako wapi? Wewe kama mzazi wao watoto unahisi vipi?
Tunajaribu kuongea nao kwa simu. Mwingine ananiambia tuma fees, school fees. Sasa tunajaribu kuongea nao pamoja na mama zao wenye walienda.
Na hawa mama zao iwapo wanaweza rudi wote wakuletee watoto wako wote, utaweza kuwalea?
Watoto niko tayari, lakini wanawake wenyewe siko tayari.
Au uko tayari kukaa na hawa wanawake?
Ndio.
Hawa bibi wote huwa unawatembelea kivipi?
Sasa hao mapipi wote kuna kwa one week, so unachukua unakuwa huko mara mbili, alafu kwa hiyo wiki ingine tena mara mbili ingine kuanzia Alhamisi ni kanisa.
Sasa hawa bibi wote wanaishi kwa boma moja?
Hapana,
Wanaishi wapi?
wako distant. Wawili wako kwa boma au wengine wako mbali kidogo.
Hawa mabibi wanajuana?
Ndio.
Sasa wewe una balance vipi huduma ya kanisa na kuwa baba wa familia?
Najaribu kubalance kwa ajili ya kujitoa mimi mwenyewe.
Kivipi?
Kazi hapa na pale, kufanya kazi, najaribu kutoka na pikipiki, na pepa bodaboda, alafu wenyewe wanajisimamia kwa makazi yao.
Hawa bibi zako wanafanya kazi
Ndio.
wote?
Ndio.
Sasa wewe hii kazi unafanya ya bodaboda na hii huduma yako wewe unasaidia hizi familia vipi?
Sasa venye niko mara nyingine watu wananisaidia, basi venye naenda kutembea huku hapa na pale, na bodaboda yenye nimepata kama 800 per day, so naenda napatiana huku 200 huku 200 ili waendelee kimaisha. Upande wa kusoma watoto nao kuna watu wananisaidia.
Ni akina nani hawa wanakusaidia kulea watoto?
Kuna washiriki kutoka sehemu za Kitale, Bungoma, basi sehemu za Kisumu huko wananisaidia kwa ajili ya school fees.
Sasa wewe kama baba unajukumika vipi kwa hawa watoto? Wewe kama baba unajukumika vipi kwa hawa watoto?
Watoto wako sawasawa tu,